Na mtazamaji, shukran tena za dhati kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Karibu, mimi ni Kamchemenza, wa ishara ni Byron Abuli. Karibu twende nalo. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto amesema serikali itashirikiana na viongozi wa kidini pamoja na mashirika mengine kuwatambua makasisi bandia,mbali na kufunga makanisa yao pamoja na kuwafikisha mahakamani, huku akitoa wito kwa viongozi wa kidini kuunga mkono jopo-kazi la kutathmini sheria kuhusu uthibiti wa makanisa. Rais amesema kila mmoja ambaye amehusika na vifo vya Shakahola atachukuliwa hatua za kisheria. Mwanahabari wetu John Jacob Kioria anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Huku idadi ya miili iliyofukuliwa ikifikia zaidi ya 200, serikali imekabiliwa na shutuma huku ikilaumiwa kwa madai ya kutojitolea ipasavyo. Akihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Milimani,
E Bwana uniinue.
Rais William Ruto alitoa onyo kali kwa wahubiri wanaoendeleza mafunzo ya itikadi kali.
We are going to deal with the individuals that abuse the sanctity of faith and the word of God in a manner that we deal with all the other criminals, because we do not want an iota of blame on the church. We do not want any blot to be on the church because of the activities of a few people.
Rais amesema maafisa wanaofanya uchunguzi wameagizwa kufanya uchunguzi wa kina kwenye eneo la uhalifu la Shakahola na kwamba hakuna atakayesazwa kuhusiana na vifo hivyo.
I want to assure you that the government of Kenya is going to get to the bottom of what really happened. Give us a little time. Our security agencies are working round the clock so that we can unravel these acts.
Rais alitoa wito kwa viongozi wa kidini kuunga mkono jopo-kazi kuhusu makanisa huku akielezea matumaini yake ya kurejeshwa kwa jina nzuri la kanisa.
I want to ask our religious leaders. I want to ask our religious fraternity that we work together towards formulating what our religious leaders and institution will give us as the benchmark how we avoid situations where individuals abuse religion.
Mr. President, you had a choice to make us continue in bliss and enjoying ourselves in oblivion, or make the hard choice, make us tighten the belt now for us to have long-term stability in the future. And I am glad that is the route you have taken.
When we look at Goliath, Goliath is an intimidating encounter. And when this country could not find anyone who could face against the perennial traditional problems that have been facing this country, God lifted up a David in the name of William, and we were able to face up some of the challenges.
Where we are in Kenya right now, we were put in a very deep hole. It is very easy to criticize from outside, but there is only one way to recover this aircraft. There must be a period when we push the aircraft down, get enough speed, and then recover and go back to the sky.
Shughuli ya upasuaji maiti itaingia wiki yake ya tatu siku ya Jumatatu, huku maafisa wakiendelea kukusanya ushahidi dhidi ya mhubiri Paul Mackenzie ambaye bado anazuiliwa korokoroni baada ya mahakama ya Shanzu kukataa kuachiliwa kwake kwa dhamana. John Jacob Kuria, Darubini Wikendi.
Na watu wawili wameuawa katika kijiji cha